Wacha tutazame kuhusiana na ziara ya rais wa China nchini Urusi. Rais wa Urusi Vladimir Putin na rais wa China Xi Jinping walifanya mazungumzo yao katika ikulu ya Kremlin. Ujumbe wa Urusi uliweza kujumuisha naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Urusi Dmitry Medvedev, waziri wa mambo ya nje Sergei Lavrov, wasaidizi wa rais Maxim Oreshkin na Yuri Ushakov, balozi wa Urusi nchini China Igor Morgulov, waziri wa ulinzi Sergei Shoigu, gavana wa benki kuu Elvira Nabiullina, mkurugenzi wa huduma ya shirikisho kwa ushirikiano wa kijeshi kiufundi Dmitry Shugaev na mkurugenzi mtendaji wa Roscosmos Yuri Borisov. Mazungumzo hayo yalifuatiwa na moja ya hafla ya kutia saini hati na programu. Na nikwambie kwamba rais wa Urusi yeye ameonyesha imani kwamba ushirikiano kati ya Moscow na Beijing utaendelezwa kwa manufaa ya watu wa nchi hizo mbili. Anasema, nina hakika kwamba ushirikiano wetu wenye pande nyingi na wenye manufaa kwa pande zote mbili utaendelea kuimarika na kustawi kwa manufaa ya watu wa nchi zetu. Rais huyo anasema. Putin kwa mara nyingine alimuita rais wa China ni rafiki yake. Lakini Rais Xi Jinping wa China anasema kuunganisha na kuendeleza vizuri uhusiano kati ya China na Russia ni chaguo la kimkakati ambalo China imefanya kwa misingi ya maslahi yake ya kimsingi na mwelekeo uliopo wa dunia. Nikwambie China na Urusi ambazo zina hamu ya kukandamiza nguvu za magharibi zilielezea wasiwasi kuhusu utanuzi wa jumuiya ya NATO barani Asia na kukubaliana kuimarisha ushirikiano ambao umeendelea kuwa wa karibu hata zaidi tangu Putin alianzisha uvamizi nchini Ukraine. Akizungumza baada ya kukutana na rais wa China Xi Jinping, Putin alisema yuko tayari kwa mazungumzo kuhusu Ukraine na kuhusifu mpango wa China wa ajenda 12 kuhusu mzozo huo unaojumuisha wito wa mazungumzo na kuheshimiwa uhuru wa mipaka ya nchi zote. Hata hivyo, alisema nchi za magharibi hazionekani kuwa tayari kujadili mpango wa amani unaopendekezwa na China. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alisema Kiev imeialika China kwa mazungumzo na inasubiri jibu kutoka kwa Beijing kuhusu maamuzi ya kimsingi. Anasema, tulitoa kwa ulimwengu mpango wetu wa amani. Tuliialika China kuwa mshirika katika utekelezaji wa mpango wa amani. Tuliwasilisha mpango wetu kwa wahusika wote. Tunaialika China kwa mazungumzo. Tunasubiri jibu. Marekani hata hivyo inasema haioni China kuwa na uwezo wa kuwa mpatanishi asiyeegemea upande wowote. Msemaji wa usalama wa taifa John Kirby aliwaambia waandishi wa habari kuwa China imejizuia kukosoa uvamizi wa Urusi nchini Ukraine na imeendelea kununua mafuta ya Urusi hata wakati nchi za magharibi zikiendelea kuiwekea vikwazo sekta ya nishati ili kuinyima Kremlin fedha za kuharamia vita. Anasema kwa hivyo sasa ikiwa China inataka kuchukua jukumu la kujenga katika mzozo huu, basi wanapaswa kuishinikiza Urusi kuondoa wanajeshi wake kutoka Ukraine. Wanapaswa kumuhimiza Rais Putin aache kulipua miji, hospitali na shule. Alisema hivyo, jambo ambalo wanampakazia Putin. Lakini kumbuka, Marekani hataki Mchina aingie kuwa mpatanishi kwa sababu anajua China kifaulu, basi anajua sera yake ya ubepari itaweza kutokomezwa na ujamaa, moja ya sera ambayo China anaiendeleza. Waziri Mkuu wa Japani Fumio Kishida amewasili mjini Kiev mapema siku ya Jumanne kwa mkutano wake na Rais Volodymyr Zelensky katika ziara nadra ya kiongozi huyo wa Japan ambayo haikutangazwa na kuonyesha msisitizo wa Tokyo katika kuisaidia Ukraine dhidi ya uvamizi wa Urusi. Kishida alikuwa ndio kiongozi pekee katika kundi la nchi saba tajiri G7 ambaye hakuwa ameitembelea Ukraine. Mara baada ya kutua mjini Kiev, Kishida ameutembelea mji wa Bucha ambako vikosi vya Urusi vinatuhumiwa kwa mauaji ya watu wengi mwanzoni kabisa mwa uvamizi wake mnamo mwaka jana. Akiwa mjini Bucha, kiongozi huyo aliweka shada la maua nje ya kanisa kabla ya kukaa kimya kwa dakika chache. Waziri Mkuu wa Japani alianza ziara yake ya ghafla huko Ukraine. Amesema kuwa ulimwengu ulishangaa kuona mauaji ya raia wa Bucha wasio na hatia mwaka mmoja uliopita na kuongeza kuwa Japani itaendeleza msaada wake kwa Ukraine katika juhudi za kurejesha amani. Japani inatarajiwa kuwa mwenyeji wa mkutano wa kilele wa G7 mjini Hiroshima mnamo mwezi Mei. Hapo baadaye Waziri Mkuu Kishida atakutana na kufanya mazungumzo na Rais Zelensky. Wakati Kishida akizuru Kiev, kwa upande wa pili Rais wa China, kumbuka, naye tayari aliwasili Kremlin kwa ajili ya kukutana na Rais Vladimir Putin kwenye duru ya pili ya mazungumzo rasmi mjini Moscow, na ajenda kuu ilikuwa ni mzozo wa Ukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wakati hayo yakiendelea kwingineko, nikwambie waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken hana uwezo wa kumkosoa rais wa China Xi Jinping kwa ziara yake nchini Urusi. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya China Wang Wenbin amesema Jumanne. Anasema China haijaanzisha mzozo wa Ukraine na sio mshirika wake. Msemaji huyo alisema akijibu ombi la mwandishi wa habari wa China kutoa maoni juu ya taarifa Blinken kwamba China ilitoa kinga ya kidiplomasia kwa Urusi. Anasema hatujawahi kutoa silaha kwa mtu yoyote.
Wala pande zinazohusika katika mzozo huo. Marekani haina uwezo wa kuikosoa China na hata kidogo kuhamishia wajibu wake kwa hali ya Ukraine juu yake. Mwanadiplomasia huyo wa China alikariri kuwa Beijing ilipinga hatua zozote zinazoweza kusababisha kushadidi mzozo wa Ukraine. Pia alisisitiza kuwa Marekani iliendelea kuipatia Kiev silaha. Anasema Marekani inapaswa kuangalia kwa dhati juhudi zinazofanywa na China na jumuiya ya kimataifa kufikia mazungumzo ya amani. Wakati hayo yakiendelea kwingineko, ni kwambie hivi, uamuzi wa mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC wa kutoa hati ya kukamatwa kwa rais wa Urusi Vladimir Putin si chochote zaidi ya propaganda na sio hati inayofunga kisheria. Nandan Unnikrishnan, mtafiti na mwangalizi mwenye makao yake makuu mjini New Delhi nchini India, anasema uamuzi huu wa ICC ni wa kipropaganda kabisa. Lengo lake ni kushabikia mvutano kote Urusi, kuleta mashtaka zaidi dhidi ya Moscow, kuonyesha kwamba ni makosa na kwamba eti Moscow haiwezi kuondoka nayo, alisema. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.